Vya Mirongo. Makusudio yetu ni kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa kila hatua tuliyotoka nyumbani mpaka kufika hapa. Lengo letu ni hilo, ni kwa ajili ya Mtume. Yuko mshairi anasema, la tukhfi ma fa'alat bika al-ashwaq, usifiche kile ambacho shauku imekifanya kwako. Usifiche shauku zinapokusukuma kufanya jambo, usilifiche wala usizifiche hizo shauku. Kwa nini? Kwa sababu anasema washrah hawaka fakulluna ushaku, weka wazi mapenzi yako, fakulluna ushaku, sisi wote hapa ni vipenzi wa Mtume.
Sallallahu alayhi.
Kuweka wazi hisia zako, mapenzi yako, anasema faasa yuinuka man shakauta lahu hawaka fi hamlihi falashiquna rifaqu. Unapoelezea hisia, unapoweka wazi mapenzi, anasema huenda yule unayemwelezea mapenzi yako au hisia zako atakusaidia kubeba au kukupunguzia uzito ulionao moyoni kwa mapenzi. Anasema falashikuna rifaqu, wapenzi huwa ni marafiki. Kwa hiyo kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuweke wazi hisia zetu na shauku zetu kwake.
Sallallahu alayhi.
Ogelea baba. Hisia zetu na mapenzi yetu kwa Mtume, tunavyoeleza namna ambavyo tunampenda, namna ambavyo tuna shauku, inathibitisha kwamba sisi na yeye ni wapenzi, kama ilivyokuwa Bilal ibn Rabah. Nabaki na hisia kwamba huu ndio mji ambao kipenzi changu alikuwepo na simuoni tena, halafu mnapanda tena kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, siwezi. Kadri nitakapokuwa naona mazingira ya msikiti hapa nisimama Mtume, nitashindwa kujizuia, majonzi yatabaki milele.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akaona ni afadhali kupata nafuu ahame mji wa Madina, asione sehemu aliyokuwa anasimama Mtume kusalisha. Abubakar akamwambia hapana, ni Amirul Mu'minina, kwamba akamwambia kama ulitoa fedha zako kunikomboa, si ndio bwana, ili unipelekeshe, nitakuwa tayari kubaki, lakini kama ulitoa fedha ili niwe huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, niache niende. Kisu kikafika kwenye mfupa, Abubakari akawa hana hoja, akamwachia Bilali akaondoka. Inasemekana akaenda Syria, lakini siku moja akarudi. Amerudi Madina, msiba wa Mtume ukaanza upya baada ya kumuona muadhini wa Mtume. Wakamwambia tumemisi sauti yako muda mrefu, wallahi akhe, kidogo, hebu tupe raha kidogo. Sasa anasema, ndio nazungumza hiyo, alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, historia inatuambia, si ndio bwana, ajaza an nutqi shauqan li rasulillah,
Sallallahu alayhi.
alishindwa kutamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah, likajadude likamkaba hapa, akashindwa kutoa sauti ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaanguka kazimia kwa mapenzi ya Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo wapo wanaostaajabu, wapo wanaoshangaa, watu wanatoka maeneo tofauti, maeneo mbalimbali kwa ajili ya maulidi. Watu wanashangaa, wengine wanasema ni matumizi mabaya ya fedha. Hatuwezi kuficha shauku zilizopo katika mioyo yetu kwa Mtume, kama wengine hawawezi kuficha shauku kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Uwanja wa Taifa unajaa watu zaidi ya 60,000 kwenye mashindano ya Qur'ani. Waarabu wanastaajabu, Kwao ukumbi wa watu 200 haujai kwenye mashindano ya Qur'ani, lakini wanatoa picha zile. Na kuna nchi zingine zinajidai kwamba unajua sisi tuliwahi kufika pale kabla ya wengine, kwa hiyo huu ni utamaduni wetu tuliofanya pale, ndio haya matokeo yake. Chanda chema huvichwa. Yaani ukiwa na mtu, ukiwa na jambo zuri au mtoto mzuri anafanya vizuri, pengine labda ndio Tanzania wani kwenye mtihani, yaani ana sifa, huwezi kujisikia vibaya kumtambulisha kwa kila mtu, wote wanataka wajue mwanao. Lakini ikiwa mtabangi mpaka utaulizwa na huyu ni nani, maana utatambulisha wengine, huyu unamkwepa. Sasa kwa sababu linafanyika jambo zuri, watu zaidi ya 60,000, kuna nchi inasema hiyo ni kutokana na utamaduni wetu sisi tumeuacha pale. Dunia inashangaa, lakini inashangaa ni kwa sababu watu wanachoonyesha ni mapenzi yao kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wametoka baadhi ya nchi, kuna zawadi zimeandaliwa kwa ajili ya kuonyesha mapenzi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sisi tunaonyesha mapenzi kwa yule aliyeteremshiwa kitabu hicho.
Ala Muhammad.
Ndugu zangu, nitumie fursa hii kukualikeni tena. Kesho kuna maulidi. Unajua nilisema kwenye maulidi ya mkoa pale kwamba Shinyanga bado tunapaswa kuhurumiwa, na yale maneno niliyasema mbele ya katibu mkuu na akanong'oneza akasema na ujumbe wako umefika. Umeelewa vizuri kwamba tuna maulidi chache sana, yaani zile maulidi ambazo wakati mwingine zinasomwa kwa siku mbili, hizi ndio za mwaka mzima, sio? Ehe, wao wanaweza wakaifanya Jumanne kwa maana ya kukaribisha mwezi. Tumebakiza hizi 7 shehe kwa mwaka mzima. Umeelewa sio? Kwa ni waombeni huyu shekhe, Sheikh Kabeke, kuna watu wanamchukia sana.
Sahihi maneno.
Nilisema kwenye maulidi ya Mufti Simba huwezi kupendwa na wote, si ndivyo bwana? Ehe, lakini chukiwa kwenye haki. Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, tamgusa mgusa kidogo, kufanya hivyo. Mama mtu akamwambia, sasa kama Omari kapiga marufuku, Omari anatuona sasa hivi? Omari yuko wapi hapa? Tuko ndani, atajuaje? Binti akamwambia mama yake, in kana Umaru la yarana farabbu Umara yarana.
Allahu akbar.
Sema kama Omari hatuoni kalala, lakini Mola wa Omari anatuona. I'budu rabbaka kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Huyu Omari binti huyu aliyeolewa ndio chanzo cha kuzaliwa yule anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, ndio kilikuwa kizazi chake huyu, kwa sababu huyu binti aliolewa na mtoto wa Umar ibn Khattab, Asim ibn Umar ibn Khattab alimuoa, ndio kizazi kinakuja kupatikana nani? Umar ibn Abdul Aziz. Ile takhayaru linutafikum fa inna al-ilqa dasas inafanya kazi hapa, kwamba kwa sababu binti alikuwa mwadilifu, mjukuu wake akawa ni miongoni mwa viongozi waadilifu, mpaka anatajwa kuwa ni khalifa wa tano akimfuatia babu yake Umar kwa uadilifu. Hiyo mada nyingine, lakini nachozungumzia hapa ni imani.
Allahu akbar.
Imani kwamba binti anaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona, kwa hiyo hawezi kufanya chochote hata kama aliyepiga marufuku anafanyaje? Na hii ndio tofauti. Tengeneza imani, utafanikiwa kwa urahisi, kwa sababu imani ndio inayomsukuma mtu kufanya la kheri pamoja na ugumu wake, inamzuia mtu kufanya shari pamoja na ugumu wake, pamoja na uwepesi wake, sio ugumu. Maana shari haina uzito, sio shari haina uzito, kheri ndio ina uzito. Msikitini bure, lakini watu hawaendi. Wako watu wanajipanga hapa kuvunja jungu, lakini wanavunja jungu kwa gharama. Hiyo zinaa unaifanya bure. Kapo kabinti kanaitwa Karabia, baba yake Kakalea katika malezi ya kukaambia usile chakula cha haramu. Sasa siku moja baba mtu kaja na chakula, kale kabinti kakamwambia baba yake, amin halalin huwa am min haram? Baba, kabla sijala niambie, hiki chakula ni cha halali au cha haramu? Baba akataka kukachallenge katoto kake, akamwambia sawa, araaiti in kana min alharami walam ajid ghairahu famadha asaki an tafali. Mwanangu, mwanangu, hebu niambie kama chakula hiki ni cha haramu na mimi babako sina uwezo wa kukipata chakula kingine, utafanyaje? Binti akasema asbiru ala jui dunia. Binti akasema nitasubiri, uvumilivu wangu wa kuvumilia maumivu ya njaa ya dunia ahwanu alayya min an asbira ala adhabi nnari yauma alqiyama. Sema kuvumilia tu hii njaa ya siku moja siku mbili, hata kama itaniua ni afadhali na ni bora kwangu, na wala sina uwezo wa kuvumilia maumivu ya moto wa jahannam, sina uwezo huo. Hapa nasimamia kwenye imani, muda hautoshi, lakini nataka kusema yuko mzee mmoja, kwa kumalizia, alikuja nyumbani kwake, chungwa liko ndani ya chupa, chungwa liko ndani ya chupa. Mtoto akamtazama, ni mazingaombwe nini? Baba akajua maswali yanayoendelea kwenye kichwa cha mwanaye, akamwambia najua unachojiuliza, wala usipate shida. Kesho yake akamchukua akaenda naye kwenye bustani. Fika kwenye bustani akachukua chupa, alafu akaenda, kulikuwa kuna mti wa machungwa, matunda ndio yameanza. Akachukua lile tawi akaliweka kwenye chupa, si ndio bwana? Alafu akafunga kuruhusu tu hewa iingie, sawa? Basi haya, twende mwanangu. Lile chungwa linaendelea kukua mpaka baadaye likawa kubwa kabisa. Baadaye akalichuma akaenda na akamwambia mwanae, nafikiri jibu umelipata sasa, si ndivyo? Huyu asei samani nakutaja kwa wema, miaka ya nyuma kama kasahau, mimi sisahau, ukiwa kazovya usahau. 2006 hivi alinifuataga bwana, akanambia hivi, unajua mimi bwana nakuwaga nataka ile namna ya kufanya ili yai liwe kwenye chupa. Maana kuna mtu analiona yai liko kwenye chupa. Ukienda kwa baadhi ya machuma ulete hawa, unakuta yai liko ndani ya chupa. Inaingiaje? Sasa huyu mama alikuwa anatafuta, nikamdokeza kwa jamaa mmoja, sasa hizi ni marehemu. Sema labda ujaribu yule kwa sababu yeye ni bandii. Maana kuna wanaosema au unalilaza sisi kwenye maji ya machungwa linakuwa teke, maji ya limao linakuwa teke teke. Wapi mzee? Sasa ndio kitu kinaendelea kwenye kichwa cha huyu mtoto. Kwa akapata jawabu kwamba lile chungwa halikuingia zima zima kama lilivyokuwa. Lilikuwa dogo, limekuwa ndani ya. Akamwambia sasa mwanae, akamwambia chupa ni wewe, chungwa ni tabia. Naomba nirudie, chupa ni wewe, chungwa ni tabia. Chochote kitakachopandikizwa kwenye moyo wako ukiwa mdogo utakuwa nacho na kitakusaidia. Leo tunapohangaika kuhusu baadhi ya tabia zilizopo ni kwa sababu hawakupewa tabia wakiwa wadogo ili wakuwe nayo.
Allahu Akbar.
Waswahili wanasema udongo wahi ungali maji, samaki mkunje angali. Tuwalee watoto wetu katika malezi ya imani ya kumjua Mwenyezi Mungu. Hilo litawasaidia, hutopata wakati mgumu. Maana tunazungumzia malezi kutokana na kadhia zinazoendelea leo. Tunalalamika, pandikiza. Nimekupa mifano miwili hii ya huyu binti aliyemwambia mamake, Mwenyezi Mungu anatuona. Nimekupa mfano wa pili, binti aliyemwambia baba, nitasubiri njaa ya dunia lakini siwezi kuvumilia adhabu ya moto wa Jahannam. Ni imani iliyopandikizwa kwenye mioyo yetu.
Allahu Akbar.
Sawa? Ramadhani inakuja, vijana hawafungi, akina mama hawajistiri. Wewe unaanza mapema kumnunulia binti yako visuruali, unamsuka binti yako bado miaka 3 kwa meshi Zile nywele za kuunga. Kesho aje mtu amwambie wewe kuvaa suruali haifai, na pengine baba ustazi, lakini ndio mama ana nguvu, mtatuia razi. Wanyaturu hawa, mimi nimeoa Singida, wana ukioa huo kuna kile kibuyu mnakuja nacho nyumbani. Bana, kila alioa kwa Wanyaturu achomoki kaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.